Na kule mlangoni wanasema tusipomuona Yohana tupeni hela zetu na tunawapiga. Umeona?
Shalom shalom, Maranatha. Karibu sana. Kipindi hewani ni Gospel Flavor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lengo ni kufahamu huduma zao, walipoanzia, walipo, changamoto na mengine mengi ambayo yanawahusu. Na leo hii tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni mtoto Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, umekuwa mkubwa bwana. Miaka mingapi sasa hivi?
15.
15, darasa ngapi?
Form 1.
Amina. Yohana, tuko location tuna shoot video. Kwanza unajisikiaje kufanya kazi na Madora Production?
Najisikia vizuri kwanza, wako vizuri, vifaa vyao viko bora, vina viwango, una shoot location yenye viwango. Kiufupi wana nini, wako vizuri, yani wako vizuri kila sehemu, hususani vifaa vyao vipo vizuri kwa ujumla, ndio.
Na tunashukuru sana. Ukitaja list ya waimbaji ambao wako na umri mdogo ambao wanafanya vizuri, hukosi kuitaja jina la Yohana Antony. Kitu gani ambacho kinafanya Yohana aendelee kukaa katika leli ile ile miaka yote?
Wanajua kabisa Yohana tunamjua anatoaga vitu vya kuimba. Naona takiwa utoe vitu wavione. So unatoa imradi umetoa, unatakiwa utoe mpaka tu aseme kweli umetoa. Ndio ndo
Na yupo mtu ambaye anajiuliza Yohana yupo kwenye leli, ukitaka watu naamini anafanya juhudi nyingi sana kukutoa hapo sehemu ambayo upo, lakini Yohana hawawezi kukutoa. Labda kwa yule ambaye anatutazama na naye angetamani kwamba sehemu ambayo yuko aendelee kukaa hapo hapo, Yohana mtu huyu labda azingatie vitu gani ambavyo haviwezi kumtoa katika leli?
sio azingatie. Yaani hapo ni kumwamini Mungu kuwa unaweza. Hivi venye tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Na sisi tumeweza. Ndio maana tunatoa video yenye viwango, ndio maana nikaona mjiunge na Madola, maana wana vifaa safi. Ndege juu juu. Wewe acha tu.
Na tunashukuru sana. Katika huduma ya Yohana, ni misingi gani ambayo umejiwekea katika huduma yako? Misingi ambayo umejiwekea katika huduma yako?
Ni maombi, kiomba Mungu anakusikia, pia anakusaidia, pia ni kujituma. Maombi, kujituma, utafanikiwa.
Na Yohana, tumeona umekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Watu wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho kimempata Yohana? Yohana yuko wapi? Leo hii tumeingia location, tuna shoot. Yohana, una kitu gani cha kuambia wale wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali kwamba Yohana yuko wapi? Mbona tunaona kimya?
Nilikuwa najiandaa. Maana hii miezi iliyobaki nataka nitoe kitu cha kiwango. Ndo maana nikatulia. Hii nikitoa nyimbo kweli waseme hizi nyimbo, nikitoa video waseme hizi ni video. Hizi ndo watu hizo kwa tunazitaka. Mwimbaji ni kutoa video kali. Sasa hizi video zetu sasa tumeamua sasa kutoa video kali na drone juu juu. Pia uimbaji ni gharama. Kama uimbaji wetu ni gharama sana. Ndio maana nilikuwa nakusanya nguvu, maana hizi video zangu za zamani nilizokuwa na shoot zilikuwa chini ya kiwango, na mimi nilikuwa nataka nipande kiwango. Ndio maana nikakusanya nguvu. Sasa hivi niko kamili. Ndio maana sasa hivi video inakuja wiki hii inatoka Jumapili. Wiki hii itakuwa ni kali sana kuliko zote. Maana sasa hivi nimepata kiwango. Location safi. Ndio.
Na inasemekana kati ya waimbaji ambao wanaongoza kufanya korabo ni Yohana. Kwako Yohana, unaamini korabo inaongeza nini katika huduma ya mtu labda?
Kolabo zinaongeza pia nini? Jina la mtu, kufahamika kwa mtu. Waone kabisa kafanya na huyu, kafanya na huyu. Kweli mtoto anafanya kolabo nyingi. Pia ndo watu wanakujua hivyo hivyo.
Lakini pia kuna waimbaji ambao wenyewe huwa hawapendi sana korabo. Hawa Yohana, wewe unaweka katika kundi gani labda?
Hamna kulingana na yani tunategemeana. Watu wakija nataka kolabo, Lazima ufanye nao.
Sasa kuna waimbaji ambao wao collab hawapendi kufanya na watu wengine.
Hilo yeye mwenyewe itakuwa. Lakini sijawahi muona hapa. Hapana.
Ama pesa zinakuwa nyingi sana maana watu wanakuwa wanaogopa.
Hamna pesa. Lakini zipo kidogo. Lazima tuwatoze kidogo.
Okay, ili mtu kuja kufanya collab na Yohana itakiwa andae kama shilingi ngapi? Wewe unaumiza sana ama inakuwa tu ni kidogo cha huduma kuipeleka mbele?
Unakuta wanaanza, unakuta unawasaidia, uamini sana. Lakini hawa waimbaji wakubwa tunaminyana. Hapo inakuwa fresh.
Okay. Kama mwimbaji labda anaanza anataka kuja kwa Yohana afanye naye kazi, huyo tunamsaidiaje Yohana?
Hapo tunaongea. Tunaongea na kuwa fresh. Hapo tunaongea, lakini hawa waimbaji wakubwa sio sana, tuongei sana.
Labda itokea umependa kuimba kufanya collab na mtu fulani ukamfuata na ukamwambia akakukatalia.
Bado ndio maana nikasemaje? Mwaka huu nataka nifanye vitu vya viwango, ndio nimeanza. Bado sijani. Nataka nifanye kitu cha kiwango. Ndio maana nimejiandaa, nataka nitoe hizi nyimbo hizi chache afu fuate sasa waimbaji wakubwa wale.
Na ipo ile wanasema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wana majina ni kama wanavimbiana, na tunaona Yohana haujafanya bado collab na mwimbaji yote ule mkubwa. Hii iko vipi?
Sio kuvimbiana. Waimbaji, mwimbaji ukishakuwa mkubwa lazima ujiwekee na wewe ni mpaka.
Mipaka.
Lazima muongee kama mwimbaji mkubwa. Lazima muongee, pia atakupiga nyingi. Kwa sababu hapa anajulikana na anajua kabisa ukifanya naye jina lako nalo litafanyaje? Litakuwa. Maana anakupiga nyingi. Ndio.
Na katika ya huduma ya Yohana pesa umeweka katika nafasi gani?
Pesa zipo, huduma bila maombi, bila pesa.
Yote.
Yaani huduma pesa ni nyingi. Sasa wewe utakuwa unaomba pesa utumii. Sasa hapo utaimba dada.
Hawezi.
Studio utaimba hivyo, utaimba hivi hivi. Inahitajika pesa kushuti, pesa. Ndio maana nakwambia katika huduma ya kuimba pesa inahitajika pia kurekodi, kushuti na mandhari. Ndio.
Na tunaona pia wa mashabiki wako wengi sana wapo Kenya. Huwa nazungumza na Yohana na huwa nazungumza na wewe mara kwa mara kwamba Kenya tunawafikia vipi kuhakikisha tunakata kiu ya wale wote ambao wanatufuatilia na kila siku wanatamani kumwona Yohana akiwa Kenya.
Nitakiwa niende mwezi wa 7 sijui wa 8, lakini kulingana na hii sensa tuka nini kwa tukatulia. Wamalize kabisa uchaguzi, watulie, washapata rais, washamuelewa, ndo tunaenda.
Na Wakenya wana mchango gani katika huduma ya Yohana Antony?
Amenisaidia sana. Wao ndo wanasapoti. Mashabiki zangu wengi ni wa Kenya, wanasapoti fedha nini. Ndo maana nawapenda sana.
Na swali la kichokozi kidogo, kuna mtu mmoja akaniambia kutokana na Yohana ambavyo anakubalika sana Kenya, huenda huko baadaye Mungu akisaidia hata mke atakuja kuolea Kenya.
Mke ni kingine. Yaani mke Mungu ataponichagulia kuoa, nitaoa huko huko. Na Mungu awabariki sana Wakenya kwa kunifuatilia, na Mungu awabariki sana, muendelee kunifuatilia.
Na tunaona watoto wengi wanakuwa na vipaji vya kuimba, lakini unakuta mtoto anapenda sana kuimba, lakini wazazi wake wanakuwa hawana sapoti ya kutosha kwa mtoto. Yohana, unaimba na huduma yako ni kubwa, wazazi wana mchango gani katika huduma yako?
Wazazi wana mchango mkubwa. Mfano wangekuwa mababa 10 wanaothamini vipaji kama babangu, tungekuwa mbali sana Tanzania. Yaani mimi nashangaa sana, mzazi, mtoto ana kipaji cha kuimba, anaanza vizuri, ikifika tu katika gharama, yani gharama, mfano gharama za studioni, anashindwa, anaacha. Mfano mimi na mtoto mmoja nimefanya naye collab, mtoto anaimba hatari, Lakini yani gharama tu ya video shida. Mtoto anaimba kweli, yani babake ameshindwa kumtengenezea mazingira, na baba ana maduka, ana hela. Ndio maana nikasema hivi, wangekuwa mababa 10 kama baba yangu, vipaji vingeendelea. Ndio
Na unadhani baadhi ya wazazi wengi wanakwama wapi labda kuendeleza vipawa vya watoto wao?
wanakwama, yani wanakwama. Mtoto ana kipaji lakini kukiendeleza afu gharama ndo anakwama hapo. Ndio.
Na ombi lako labda kwa wazazi wote ambao watoto wao wana vipaji ni lipi labda?
Mimi nilikuwa naomba wazazi wenye watoto wao wenye vipaji, nilikuwa naomba waviendeleze, maana matokeo hatayaona hapa, matokeo watayaona mbele watapokuwa wazazi sasa ndo wamechoka, watoto ndo watawasaidia. Mfano kama baba ametumia gharama nyingi, lakini matokeo anayaona leo. Ndio.
Na tunaona waimbaji wengi wakieleza changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia katika huduma zao. Kwako Yohana, labda unaweza ukaniambia changamoto ipi nzito?
Mna siku nilialikwa kwenye huduma. Sasa nikiwa katika huduma sasa ilikuwa ni tamasha. Sasa nilivyofika sasa ilikuwa bado muda kidogo nifanyaje, niingie ukumbini. Ghafla nikaumwa tumbo, nikaumwa. Alafu ukumbini wanafanyaje? Wananisubiri. We! Na kule mlangoni wanasema tusipomuona Yohana tupeni hela zetu na tunawapiga. Umeona? Kule nini imenibana kweli. Lakini baba nashukuru ni mtu wa maombi, akaniambia piga magoti, nikapiga magoti, akaniombea. Alivyomaliza tu maombi, tumbo likakata. Nikaenda ukumbini, show iliyopigika pale sio ya kawaida.
Na naamini watu wangepigwa sana makofi siku hiyo vile ambavyo wangeshindwa kumuona Yohana. Nilikuwa na Yohana Antony, naamini ameeleza mambo mengi sana ambayo huenda na wewe ambaye unatazama ulikuwa huyafahamu. Langu jina ni Kisabela na nyuma ya kamera ni Director Ami. Na hii ni Madora TV. Pale YouTube Madora TV, like, comment, share, subscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.